Biblia inakuasa wewe mwanaume kumpenda mke wako. Ila sasa tunaona siku hizi baada tu ya watu kufunga ndoa, mambo yanabadilika. Mwanaume haoni tena thamani ya mke wake, anaanza kubadilika. Anajua tayari wameshafunga ndoa, tayari mwanamke ameshatoa kiapo. Kwa hiyo sasa mwanaume anatumia fursa hiyo kuanza kufanya mambo ambayo yanakuwa kinyume kabisa na ile ndoa. Mwanaume anaanza kubadilika kwa sababu anajua kabisa tayari wameshafunga ndoa. Anaanza kufanya mambo ambayo yanakuwa kinyume kabisa na ndoa yao. Mwisho wa siku sasa wanajikuta hawana uaminifu katikati yao. Mwanaume ana michepuko, mwanamke ana michepuko. Mwisho wa siku wanakosa kuelewana wao kwa wao. Tunaona kwenye familia labda pengine kama mtoto amekosea na aliyekuwepo ni mama. Mama anasema kwamba nitakusemelea kwa baba yako, ngoja baba yako aje. Lakini pia kama mtoto amekosea, baba yupo, baba na yeye anasema nitakusemelea kwa mama yako, ngoja mama yako aje. Kwa hiyo sasa baba na mama wanakuwa wanakiuka, wanakimbia yale masharti, wanakimbia ile namna ya kwao ya kulea watoto. Kumbuka kwamba wewe umeheshimiwa na Mungu, wewe ni Mungu wa pili katika ulimwengu huu. Hawa watoto jinsi ambavyo unawalea ndivyo ambavyo watakuja kuishi baadaye. Watoto hawa wanategemea malezi yako. Hakuna namna nyingine ambayo wao wataweza kujifunza. Kama wewe mzazi hauwajibiki, watoto hawa wataenda kwenye mambo mengine ambayo hayafai. Watakuwa na marafiki ambao watawashawishi kwa mambo mengine. Watajikuta sasa wanaingia katika mambo ya kiulimwengu. Na mwisho wa siku unajikuta sasa kila ushauri ambao unautoa kwa mwanao, mwanao anakuwa hakuelewi kwa sababu haukumjengea utamaduni wa kumwelekeza, haukumjengea utamaduni wa kumuonya pale ambapo anakuwa amekosea. Wewe mzazi unakiuka namna ambavyo Mungu amekuheshimisha na kukufanya kwamba uweze kuwalea watoto ambao wewe mwenyewe uliwajibika kuwaleta katika ulimwengu huu. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo baba anavyokuwa hawajibiki katika familia. Utakuta sasa kila kitu unamwachia mama, kila kitu unamwachia mama. Kujenga hujengi, kula unataka, lakini kuleta hela huleti. Wewe hela yako unapeleka nyumba ndogo. Hali hii sasa inawafanya wazazi waweze kudharauliwa. Watoto wanawadharau wazazi wao kwa sababu wanaona kabisa hawana msaada wowote. Lakini pia unashangaa kuna baba mwingine kila ukimwomba hela anasema sina. Kila ukimwomba hela sina. Watoto wanaomba hela labda pengine ada hamna au pengine mavazi yao ya shule hayafai. Wanamuomba baba hela ili sasa waweze kununua mavazi mengine, lakini baba anasema sina. Kila kitu sina. Mama akimwomba hela, baba sina. Kila kitu baba sina. Unakuwa unaitwa Baba John Cena kwa sababu we kila kitu huna. Kila kitu huna. Ndio maana sasa unashangaa mtoto anamtukana baba yake, anamtukana mama yake kwa sababu anakuwa haoni umuhimu wa mzazi, anakuwa haoni umuhimu wa mama, wa baba, kwa sababu anaona kabisa kila kitu yeye anajitegemea yeye mwenyewe. Akiangalia marafiki zake wana wazazi ambao wanawasaidia vizuri. Sasa mtoto ni mtoto, akiona mwenzake anahudumiwa vizuri, anasaidiwa vizuri, analelewa vizuri, na yeye mwisho wa siku anakuwa anajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini mimi sisaidiwi? Kwa nini mzazi wangu hanipi hiki? Kwa nini? Kwa hiyo sasa mtoto huyo utakachomjengea wewe kwenye akili yake ni kwamba aanze kutafuta vitu vingine, aanze kutafuta namna nyingine ili sasa aweze kusaidika. Sasa tunaona kuna watoto wengi wa mitaani, kuna watoto ambao wanajihusisha na wizi, kuna watoto ambao wanajihusisha na mambo mengine mengine mabaya kabisa. Na mwisho wa siku sasa unasababisha watoto hawa kuweza kuuawa. Mwisho wa siku sasa inakuwa ni kikwazo kwenye jamii, na watoto hawa hata siku moja hawawezi kuja kuwa wazazi wazuri kwa sababu tayari wameshaharibiwa, tayari wameshaharibiwa. Lakini pia kuna mzazi mwingine ambaye naongea naye hapa, ni mzazi ambaye anawaingilia watoto wake, kama ni wa kike anawaingilia. Kwa mfano mzazi wa kiume, Unakuta mzazi wa kiume anawaingilia watoto wake. Kwa nini sasa uwaingilie watoto wako? Mzazi, rudi kwenye nafasi yako. Rudi kwenye nafasi yako. Lakini pia siku hizi tunaona jinsi ambavyo wazazi wanawaficha watoto wao. Wanawaficha watoto wao kuwaelekeza baadhi ya mambo. Kwa mfano watoto wa kike. Mzazi unasema huyu binti nikimuelekeza mambo ya ukuaji, unaona kabisa binti huyu atapotea. Lakini pia wewe unaamini kabisa ukimuelekeza mambo haya, mambo ya ukuaji, na baada hapo pengine ukamuelekeza na mambo ya wanaume, kwa maana kwamba akishaingia kwenye hali hiyo ya ukuaji inabidi awe makini na wanaume. Sasa wewe unaona ukimuelekeza labda pengine atajua siri zako, au labda pengine atajua baadhi ya mambo ambayo wewe huyapendi. Achana na mambo haya. Kumbuka huyu mtoto anakutegemea wewe. Wewe una kazi ya kumlea na kumwelekeza huyu mtoto. Sasa wazazi wengi sana wanakuwa wanawaficha watoto wao wa kike. Usimfiche, kwa sababu kuna siku huyu mtoto atakuaibisha. Unashangaa sasa mtoto baada ya kuona kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamwambia kitu chochote, baada ya kuona kwamba kuna mabadiliko yoyote kwenye mwili wake, au baada ya kuona kwamba kuna changamoto au shida ambayo anaipitia, anaona kabisa wewe mzazi haumsaidii chochote, haumuelekezi chochote, hauna msaada wowote. Mtoto huyo mwisho wa siku akienda kwa marafiki atarudi hapa, wewe utakuwa unalia. Mtoto huyo anaweza akarudi hapa mjamzito, lakini pia sio mjamzito tu, akarudi hapa na ukimwi, akarudi hapa na magonjwa mengine. Mzazi ambaye unanisikiliza, hasa we mama, kuwa makini. Kwa nini usimwelekeze mtoto wako? Mwelekeze huyu mtoto kwa sababu kuna kesho yake, kuna kesho yake ambaye mtoto huyo inabidi aweze kuifikia. Sasa anahitaji maarifa. Wewe pekee ndiye utakayemwelekeza. Sasa wewe unategemea ni nani ambaye atamwelekeza mtoto huyu? Ni wewe pekee mzazi ambaye umemleta mtoto huyu katika ulimwengu huu. Sasa una kazi ya kumwelekeza. Usisubiri tu kusema kwamba akifika huo wakati nitamuita shangazi yake. Kwa hiyo wazazi wengi sana wanakuwa wanawasakazia mashangazi. Mashangazi ndo wanakuwa wanawaelekeza watoto. Kwa nini we mama usimuelekeze na wakati huyo ni mtoto wako? Sasa shangazi huyo ambaye atakuelekezea mtoto wako, mwisho wa siku sasa huyo mtoto atakuwa anamwamini shangazi. Mtoto huyo atakuwa anamwamini shangazi. Kwa hiyo kila kitu atakuwa anaenda kumwambia shangazi. Kwa hiyo sasa hata kama shangazi huyo akitaka kukuharibia mtoto wako bila wewe kujua, mtoto huyo atakuwa anashauriwa na mwisho wa siku ataharibiwa, kwa sababu kuna baadhi ya wamama ambao wana wivu. Pengine anaona mtoto wako ana heshima, mtoto wako yupo vizuri. Kwa hiyo sasa anaweza akamshauri baadhi ya mambo ambayo yanaweza akawa ni shida. Kwa mfano, watoto wengine ambao baada tu ya kuvunja ungo wanafundishwa mambo ya kucheza, yaani wanafundishwa mambo ya kukata mauno. Sasa mtoto huyo unategemea kwamba baada ya kufundishwa mambo ya kukata mauno, lakini pia ukamfundisha jinsi ya kulea mwanaume na kutunza mwanaume. Sasa kumbuka huyo mtoto bado ni mwanafunzi na unamfundisha mambo haya. Sasa huyo mtoto kweli ataendelea na masomo? Kwa hiyo mzazi, kuwa makini, mpende mtoto wako. Ni wewe pekee, ni wewe pekee ambaye utaweza kumjali mtoto wako, kwa sababu wewe ndio unamjua vizuri. Na baba ambaye unanisikiliza, kuwa makini, mpende mke wako, wapende watoto wako, wasaidie. Kama huna hela, tafuta kazi ya kufanya. Baba ambaye unanisikiliza, heshima haiji kwa wewe kujiita mimi ndo baba, mniite mimi baba yenu, mniheshimu mimi baba yenu. Lakini watoto hawa, mke wako haoni chochote. Atakuitaje baba wakati haoni chochote kwenye familia? Haoni uwajibikaji wako? Wewe ni kiongozi, wewe ni kichwa cha familia, wewe ni mfano bora wa kuigwa. Wewe ni mfano bora wa kuigwa. Wajibika ili heshima ije. Heshima haiji kwa wewe kujitaja, kujiita, niite baba, niheshimu, mimi ndo baba yenu, hakuna mwingine, mimi ndo mimi, mimi ndo kichwa cha familia. Yaani hata kama ukitafuta namna yoyote ile ya kujiita kwa namna hiyo, kama wewe mwenyewe hauwajibiki, hakuna chochote. Heshima inakuja tu jinsi ambavyo wewe unavyojiweka mwenyewe na jinsi ambavyo unavyofanya reaction na mambo ambayo unayafanya ndiyo yanakufanya wewe uweze kuheshimiwa na uweze kuitwa baba.